Kama tunavyoona tuko na mdau wa Young Africans. Leo ana mjegeje hapa, ana mtutu mmoja hivi hatari sana. Sasa bunduki yako kali sana. Inaitwaje hii?
Hii ni Terminator baada ya kumfuatilia Arnold Schwarzenegger Jenny. Kwa hiyo nikawa nimependa, nikasema huu mchezo ngoja niulete hapa kwa Mkapa ili niwafurahishe watu wa Yanga, kwa kuwa Yanga ni timu kubwa. Kutoka nje ya uwanja unakuja vituko kama sisi ili kufurahisha watu wa Yanga. Yanga ikifungwa kama imefunga. Yanga ikifunga kama imefunga. Mandonga kaiga pale. I say hii ni Yanga. Hii ni Yanga, hii Yanga. Kikosi changu kiko vizuri.
Sawa, leo tunaenda kuiona TP Mazembe, ni timu kubwa Afrika na ina historia nzuri sana kwenye upande wa mpira. Tunaenda kukutana nayo Yanga. Jana tumeona ndugu zenu wameweza kupokea kichapo cha bao 3. Leo hii mnapata ngapi nyinyi?
Narudi kwa, unajua Simba ingekuwa Simba ya Kagere ingemfunga, lakini Simba sasa hivi imekufa, imekwisha kwisha. Sasa hivi ni Simba mbovu ndio maana inawekwa. Wale watu hawana lolote wale Waarabu. Kwanza wangewachezesha saa 10, waliomba barua wacheze saa 10 akashindwa. Mimi hii ni Yanga nzuri, Yanga ya engineer. Leo mtu anakufa magoli 3. Mimi leo akinifunga Mazembe, nguo zangu nilizoanika zibiwe. Haki ya Mungu. Hawezi kunifunga mimi Mazembe. Ndiyo ana rekodi ya kuchukua vikombe vya klabu bingwa. Lakini mimi hawezi akanifunga mimi. Hawezi kunifunga Mazembe mlanyani mimi. Namweka goli hizi 3, namfunga goli hizi 3. Kikosi cha Yanga, timu yoyote tojitokeza, iwe Real Madrid, Arsenal, Yanga anachinja. Natakeni niwaambieni watu, sasa watu wa Simba mnisikilize. Nimesajili Aziz Ki. Alafu mjue kuwa mguu mmoja Aziz Ki wa kushoto ni sawa sawa na kikosi chote cha Simba. Hiyo inajulikana. Paja moja la Aziz Ki ndio vipaja vyote vya wachezaji wote wa Simba. Nina Aziz Ki mimi bwana.
Mbona leo inasemekana Azizi hayupo leo?
Aziz ndio maana mimi aka katimu na kadharau, ndio maana Aziz Ki sitaki kumweka. Si Mazembe wewe uwezo ukifilisika, si unaweza ukawa maskini. Sasa wale kipindi kile wanachukua ubingwa, kipindi kile sio sasa hivi. Yanga ya engineer, Yanga ya JSM. Kwanza Yanga ina washangiliaji wazuri, wapo wengi, tunashangilia vizuri. Yanga ikipiga bao utaona washangiliaji. Goal! Simba ikifunga nini? Washangiliaji wa Yanga unawaona. Tunafurahisha kwenye mitandao Yanga. Yanga ikifungwa kama imefunga, ikifunga kama imefunga, Mandonga kaiga kali. Hii ndio Yanga ndugu. Wana Yanga mna timu. Hii Yanga, hii ni Yanga. Hii ndio Yanga. Nawaambieni wana Yanga wote, sio mpaka mnywe pombe ukiwa na mawazo. Sio mpaka uende sui wapo ulewe. Chukua simu yako ya touch, tia bando, andika kikosi cha Yanga cha mwaka yote. Utafurahia kwenye mitandao bana, unafurahi bana. Angalia jitu kama mimi. Ndio sosi niko. Unaweza kufurahi furahi. Sasa kipindi cha kwanza tunamla goli. Kipindi cha pili anakufa goli. Tunaingia kwenye nini? Yanga anachukua kikombe cha kimataifa au tunafikia kwenye nusu. Haki ya Mungu.
Kwa asilimia ngapi?
Nina asilimia 99 kwa kuwa kikosi changu kiko vizuri. Nilipindua Mwarabu kule, uongo. Ukiona Yanga imefungwa, ujue Mungu kapenda. Yanga ni hatari. Hii ndo Yanga, hii ndo Yanga mwaka 35 ndo ilisajiliwa, 36 ndo huyu hapa. Hii ndo Yanga, Yanga ndo sisi. Yanga ya mababu, Yanga ya vijana, Yanga ya mabinti, Yanga ya watoto. Hii ndo Yanga. Hii ndo nini? Ndo Yanga.
Mbona inasemekana kama mmekuwa na hofu sana hivi? Hata tumeona baadhi ya shamla shamla tulizozizoea sio kawaida.
Yanga ana hofu na nani?
Mnahofia TP Mazembe.
Mazembe mimi sina hofu naye. Ndiye hajawahi kufungwa hapa na huyu mtani, lakini mimi sina hofu naye. Mimi namuweka kwa vyovyote vile, afe paka ipige radi, vyovyote vile mimi namuweka mimi. Yeah. Wewe hawezi akanifunga mimi.
Sawa, ngoja tuzungumze na brother kidogo. Brother, mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Mzima?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Innocent Haule.
Nani?
Innocent Haule.
Leo anakufa ngapi Mazembe hapa?
Kama si mbili basi tatu.
2?
Au tatu.
Sasa mbona kama mnalipiza kipigo cha jana ambacho Simba walipigwa?
Tunawalipia wale ndugu zetu, si unajua?
Ndio.
Tunawalipia wale ndugu zetu kwa sababu wale hawawezi. Wameweka mazoea tu, kimataifa si tunaweza, lakini hamna kitu. Ilikuwa zamani, zilipendwa.
Ilikuwa zilipendwa na Simba.
Zilipendwa.
Kwa hiyo nyinyi mnataka kufuta machozi ya jana.
Sisi ndo tunaenda kuwalipia kisasi chao.
Maana Ahmed Ally alizungumza kwenye place yake pale Homeboys Tegeta kwamba anawalipia kisasi mlichopigwaga 6 na Raja Casablanca, lakini imetokea tofauti.
Wale maneno wamezoea kawaida, kwa sababu yule ndo Kitengo chake ni kile, afisa habari lazima ataongea tu, lazima ataongea vile. Ila sisi tunaongea kitu kilichokuwa cha kweli. Wewe twende ukashuhudie ndani uone tunavyompiga mtu.
Kwa hiyo watu wanakufa tatu.
Mapema tu 3-0.
3-0.
3-0 kama jana tu. Tunageuza jana inakuwa leo. Jana inakuwa leo.
Poa poa.
Hamna noma.